Wake ninafanya baadhi ya mambo huko nje. So kumbe ni bora kukaa karibu na Mungu, kwa sababu kadri tunavyokaa karibu na Mungu ndio usalama wa maisha yetu. Unanielewa? Kwa hiyo niseme tu hivi kwamba kuanzia leo, kama litatokea jambo baya kwako, kwenye familia yako, alafu hautajua, wewe ndo wakulaumiwa. Narudia tena. Endapo kitatokea chochote kibaya kwako, kwa ndugu yako, kwenye familia yako, alafu wewe unayesema umempokea Kristo hujui, tutakulaumu wewe, kwa sababu unayo hiyo access. Amen.
Amen.
Yaani leo naona kama hamnielewi. Haleluya.
Amen.
Sasa lengo la kujifunza hili somo ni kwamba Mungu anatamani kuna mtu hapa ajenge mahusiano yake na Mungu kwa upya. Unajua shetani ana nguvu na Biblia imenotice hicho kitu. Biblia inatambua kwamba shetani ana nini?